Nijuze, kivuli cha amani. Wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wapendwa kabisa wa channel yenu pendwa, channel Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah anjalie mimi na wewe na mgeni wetu tarajiwa tuwe miongoni mwao, sema amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.
Leo na mgeni special sana katika moyo wangu. Leo na mgeni ambaye amenifurahisha kwa yeye ni mgeni, bali nahisi leo yeye ndiyo mwenyeji na mimi ndiyo mgeni, si mwingine ni kipenzi changu Al-Bajoun. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, khairi kabisa.
Karibu sana.
Shukran jazila wa barakallahu fikum.
Hapa Omani tunasema Omani, imani, amani. Jihisi upo nyumbani.
Naam kabisa, na mimi nimefurahi kuona watu fulani fulani. Alhamdulillah.
Jazakallah khair. Labda tukupa fursa kuamkia ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Al-Bajoun hapa kama nilivyotambulishwa before, na niko na brother wangu wa inshallah, na nimefurahi kuwa nao kabisa. Kwa hiyo inshallah tuko pamoja.
Jazakallah khair, na vile vile nakuitikia kwa niaba ya watazamaji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Bila shaka Al-Bajoun, wewe ni mshairi ambaye umekuwa ni maarufu katika ulimwengu, hasa unapozungumzia ulimwengu wa Waswahili, kwa fani hii ambayo umechagua kuwa ni fani ambayo umeiweka katika msingi wa dini. Sijui safari yako ya mashairi haya ulianza vipi au wapi?
Sheikh Rashid, safari hii haikuanzia na ushairi. Mwanzo kabisa mimi nilikuwa ni msanii kama msanii wengine wa hip hop tuseme.
Wa kidunia.
Kulikuwa kuna vitu wanaita vitu kama freestyle au mambo ya rap battle. Yaani mimi nikiambiwa bwana kuna Sheikh Rashid kule anasema wewe ni mkali kwa kubattle kuliko wewe, mimi nasema okay, twendeni. Kwa hiyo ndo nimekulia hivyo.
Taenda naye.
Kwa hiyo mimi nikiambiwa fulani mkali na sasa twende. Kwa hiyo tuka tuna battle. Kubattle ni kama kuchuana hivi na mtu we hivi we hivi, lakini si kama hapa kuima miziki ala nini nini nini, tunashindana kwa freestyle wewe kama hivyo.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa imeenda imeenda imeenda, ndo nimekulia kwenye fani hiyo. Then again tukiangalia nyuma zaidi ya hapo, mimi ni mjukuu wa mzee mmoja anaitwa Mzee Umbaya.
Mzee Umbaya. Na nini?
Zanzibar huko Chwaka, na alikuwa ni mtu mshairi maarufu sana miaka ya huko kabla sisi hatujazaliwa, pengine kabla wazee wetu hawajazaliwa.
Mashallah. Ni nani huyo? Mashallah, ina maana ushairi huu ni jadi kwa jadi.
Yumo kwenye damu. Sasa
Mashallah taala.
mimi sikumwahi huyo mzee, lakini mashairi yake tunayasikia wakati tushazaliwa mpaka sisi.
Na.
Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, alikuwa na mjukuu wake mwingine ambaye ni mkali kwa mashairi ambaye mimi anakuwa ni kakaangu.
Mashallah taala.
Sasa nakumbuka wakati tuko wadogo sana hivi, tuka tunashindana mimi na huyo mjukuu mwingine, sasa anaitwa Umbaya. Sasa yeye ndo kachukua jina la huyo babu yetu.
Babu.
Tunaandika mashairi alafu tunapeleka Zanzibar. Kuna sehemu inaitwa Raha Leo ambayo ni kulikuwa, sio ilikuwa mpaka sasa hivi ipo, ni radio ya taifa, yani radio ile ya serikali.
Raha leo unapajua na serikali. Ndiyo.
Sasa tunapeleka pale, wale watu wanashangaa, nyinyi mbona watoto wadogo alafu mnaleta mashairi? Kwa sababu washazoea vile kuona watu kama pengine kama kina Mzee Umbaya kina nani wanapeleka mashairi, alafu mashairi yao pale panakuwa na msomaji, alafu mwisho anatajwa nani ka andaa lile nini.
Wazee wazee. Na.
Sasa sisi nakumbuka ndo tulikuwa watoto wadogo wa mwanzo tunaanza hiyo shughuli.
Ndiyo.
Tukanapeleka hivyo mashairi yetu yakaanza kusomwa somwa kusomwa somwa. Imeenda hivyo. Sasa tumefanya hivyo kwa muda. Hapo ndo tumeanza kuchukua safari ya ushairi, lakini mimi sikuwa mzuri kama huyo mwenzangu.
Mnajulikanwa.
Yeye alikuwa sifa yake ni mpya, alinizidi.
Yeah.
Tukaja tukatengana, mimi nikapata safari ile kuondoka. Sasa nilipofika huko ndo tukaanza hizi mambo ya battle hivi, nikiambiwa fulani mkali nini ndo naenda London.
Hapo unazungumzia safari ya kwenda wapi? London.
Yes. Sasa ile mitaa ambayo tumekulia East London, kuna mji mmoja unaitwa Leyton. Ndo kuna tulianza chuoni hivi, wakati tuko skuli hivi tunasoma soma, ndo tunaanza vile break nini, tunaanza kushindana na wanafunzi wenzangu nini. Ndo safari mwanza hapo. Sasa baada ya muda hivi tunaanza kusikia rap hizi za Kiswahili. Nikasema kumbe Waswahili wanafanya hivi. Unaona sasa ndo imeanza hivyo. Kwanza hivyo na mimi nikaanza kuswitch sasa kutoka kwenye English kule nikaanza kuandika mashairi ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Nakumbuka 99 nikakutana, niko hiyo Sixth Form College.
Ndio.
Nikakutana na jamaa mmoja Mswahili naye. Maana tulikuwa tupo kama Waswahili watatu tu hivi.
Ndio.
Katika hao watatu huyo mwenzangu mmoja naye ndo anakuja, yeye bado ndo tuna battle kwa English, ndo tumejuana kwenye mambo hayo yani.
Ndio, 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 ndio.
Baadaye kuja kujua na wewe Mswahili ni tukaanza sabana kwa Kiswahili. Nakumbuka mimi naanza kuandika shairi la Kiswahili 2001. Ndo shairi langu la mwanzo naanza kuandika. Kwa hiyo tukiangalia 2001 mpaka hapa ni miaka mingi ya experience.
20 20.
20 ni experience ya kutosha.
Naam, naam. Masha kabisa, kabisa, kabisa.
Experience ya kutosha. Kwa hiyo tukaanza na huyo, kwa nini tusiandae kigrupu chetu kama sote ni Waswahili hapa? Tukaandaa kigrupu chetu. Katika grupu chetu hivi ndani yake kuna obviously kutakuwa kuna watu wengine ambao sio Waswahili, ndio tuko nao muda wote.
Ndio.
Kuna Wafilipino, kuna Wajamaika, wanani wanani, tuko ndo tuko nao sasa, ndo wao sasa tunaenda kushindana, bado ile kushindana.
Locals. Ndio. Naam.
Kwa bahati nzuri mitaa mingine huko kuna jamaa mwingine naye Mswahili pia naye tuna mkali kishenzi, tunaambiwa huko fani hiyo hiyo.
Katika fani hiyo hiyo.
Sasa yeye kumbe yeye ndo kingi kwao kwa.
Top.
Sasa na huku na mimi huko, bwana yule jamani, twende. Sasa kumbe yule na yeye anajua kama kuna jamaa huko mkali kishenzi.
Sio.
Sasa kufika kule mimi nasema, mimi nasema naenda kwa jamaa mkali. Na yeye huko anajua jamaa anayekuja leo mkali. Sasa kufika kule badala ya kwamba tuchuane, itabidi tukaungana.
Kali. Mungu muungane.
Ikaendelea hivyo.
Mashallah.
Sasa kwa inakuwa ni ngumu mimi kumention safari yangu ya mashairi bila kumention huyo anaitwa Haji. Haji alinipa support kubwa kwenye uandishi, akaniambia hivi na hivi ndio inavyoandikwa.
Ndio.
Mnamo 2004 nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Msafiri Kondo.
Msafiri Kondo.
Msafiri Kondo kwa miaka hiyo ya nyuma zamani alikuwa akijiita Solo Thing. Nafikiri kwa Tanzania alikuwa ni msanii mkubwa kwa miaka yake.
Ndio.
Huyo ndo wa mwanzo akatuweka mimi na huyo Haji sasa. Akatuweka chini, akajua mimi najua nyinyi mna potential kubwa. Kwa hiyo lakini hivi mnavyoandika sivyo. Andikeni hivi. Kwa sababu mimi na Haji ilikuwa tuko kama Bajuni leo tunaenda studio kurekodi kuhusu kitu fulani. Kwa hiyo wewe andika chako na mimi naandika changu, alafu pale tutaenda. Sasa mimi nikanajikuta na mengi ya kusema. Na yule mwenzangu namuona kama ndo sasa Solo ndo akatuweka, bwana andikeni hivi, ndo akatupa mwongozo. Lakini sasa tofauti anachokifanya yeye ndo mambo ya kidunia.
Ndio, ndio. Kidunia. Ndio.
Lakini alinipa mwongozo wa kuandika. Unaona sasa? Sasa katika mwongozo wa kuandika jamani mkali.
Mashallah.
Tukawa tunashindana sasa mimi na huyo mwalimu wangu sasa, huyo Solo, huyo Msafiri. Jamaa kila tukishindana naona da. Jamaa bado.
Unaona mwanafunzi kama anakuwa mwalimu.
Ara imeenda hivyo sasa. Haikuishia hapo, imeenda. Unajua tunafanya miziki ya kidunia lakini mwisho unakuwa unajisuta nafsi, mbona siko sawa?
Siko sawa. Sio njia sahihi.
Sio njia sahihi, unajisuta.
Naam.
Tumekaa mimi mwenyewe nikaona no. Nikaanza kufikiria haya maswala haya, kama ikiwa nina uwezo wa kumwandikia mwanamke tuseme wimbo nikamsifia mwanamke jinsi alivyo na ukapendwa, kwa nini nisimtungie shairi mtume nikamsifia mtume?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ushanifahamu? Kwa sababu na unampicha mtu vile alivyo na watu unamwimbia mtu shairi kuhusu mwanamke anatamani kumuona mwanamke.
Bila shaka.
Kwa nini nisimconvince mtu toa sadaka?
Kiumbe bora. Allahu akbar.
Usimconvince mtu fanya kwenye jambo la kheri.
Fani yangu huyu nisitumie katika lengo kubwa zaidi la akhera.
Naam kabisa. Kwa hiyo sasa nikaanza, hii ni baada ya muda, nikaanza kwenda studio ambayo studio ilikuwa inasimamia kazi yangu. Nikamwendea yule producer nikamwambia, bwana mimi nina wazo katika haya ya mambo tunafanya hivi.
Ndio.
Kwa nini tusifanye hivi? Nikamwekea wazo langu mezani. Kwa nini tusifanye hivi? Mimi mbona sifahamu unaongelea nini? Nikaa namfahamisha, na nirudi tena siku nyingine namfahamisha, jamaa bado hanielewi. Sasa kuna siku yeye mwenyewe akanipigia simu. Akaniambia, Bajuni, na bonge la biti hapa na hakika wewe ukija unaliua.
Allahu akbar.
Nikamwambia sawa nakuja. Tuko mji mmoja unaitwa Birmingham. Nikatoka, nakumbuka usiku. Katoka naenda studio. Studio inaitwa Cypher Heads.
ambao ndo wanasimamia kazi zangu walikuwa.
Ndio.
Kufika kule ashaeka lile biti lake ambalo anategemea mimi niliue.
Ehe.
Na mimi najaribu kumconvince huyu mtu haya mambo sio, jamani, Muislamu na yeye pia.
Eh. Unampelekea dawa.
Na yeye mwenyewe alivyoanza kunifaa, bwana Bajuni, nakuomba usije ukafanya mambo yako kwa sababu yatanisuta na haya mambo tunofanya ujue. Ananiambia hivyo.
Ndio.
Nikamwambia basi usijali.
Ehe.
Akaniwekea biti zuri. Kuniwekea biti mimi badala ya kwamba niimbe yale mambo alikuwa akitegemea ya kidunia, nikatoa shairi moja linaitwa Vipi Ushajifikiria?
Ehe. Ehe. Inasemaje? Unalikumbuka?
Vipi ushajifikiria? Sikumbuki linasema semaje vipi ushajifikiria.
Almuhim likawa linaendana na kumwelekeza mtu akhera.
Yes.
Ehe.
Lakini sasa unajua tatizo lilikuja hivi.
Mhm.
Ni kwamba yule jamaa pale aliniwekea biti, alafu mimi nikapiga shairi kwenye biti, kwa hiyo badala ya kwamba litoke shairi likatoka kama hip hop fulani.
Ehe. Ukalisilimisha. Ehe.
Sasa wakati mimi na rekodi yule hakutegemea, anashangaa. Nilivyomaliza akaja, kumbe Bajuni ndio ulikuwa unataka kufanya mambo haya hicho kipindi chote?
Ehe.
Nikamwambia yes.
Ina maana alikuwa hajakufahamu, hajakupata.
Hajanipata. Akaniambia basi ilikuwa useme tu.
Eh.
Sasa wakati mimi nimeondoka zangu namwacha yule jamaa akaituma Tanzania ile, yeye kaunda no nyimbo hii, akatuma ile nyimbo Clouds FM.
Eh. Ehe. Ehe.
Sasa mimi sijafika nyumbani, sasa ndo natembea, ni space ya kutembea tu kufika nyumbani.
Ndio.
Napigwa simu kutoka Tanzania, naambiwa bwana, huku kuna nyimbo ina hit huku sasa hivi mbona
Allahu akbar, tunasema trendi.
Sasa nikampigia simu nikamwambia bwana, mbona nimepigwa simu naambiwa kuna nyimbo ina hit huko, nyimbo gani?
Ehe.
Akaambia si ule rekodi sasa hivi. Nikamwambia ile si nyimbo ile. Ilibidi nikarudi nikamwambia, nikarudi tena nikamwambia toa ile muziki, wacha maneno matupu.
Eh. Eh.
Sasa lakini ikawa too late kwa sababu tayari watu washa download, washa rekodi.
Wameshaipata na
Kwa hiyo ndo shairi langu mimi la mwanzo, vipi ushajifikiria, kama mtu kwa waliowahi kubahatika kulisikia, lilikuwa lina muziki.
eh. Allahu akbar. Ehe.
Lakini nikasema okay, mazal target yangu ni huko.
Na mtu kaisha nifahamu huyu mwenzangu manake.
Sasa basi ubaya wa mambo au uzuri wa mambo, kumbe bi mkubwa wa yule jamaa ambaye amenirekodi alikuwa anagombana na mwanawe kila siku.
Subhanallah. Mm. Mhm.
Mwanangu, mimi mambo haya ya mnarekodi mamiziki achana nayo, sitaki studio, fungeni hii studio, mimi sitaki bwana mambo haya hivi hivi hivi.
Mhm. Akimkemea.
Kumbe na mimi kurekodi ile akampelekea mama, si unaona mambo tunafanya haya. Yule mama kulisikiliza akasema basi kama ni hii, huyu ndo peke yake namuona kidogo anafanya la maana, aendelee huyu, studio ibaki kwa ajili yake huyu.
Aha. Allahu akbar. Mashallah.
Sasa yule mama kusema studio ibaki kwa ajili yake huyu, sasa nkando napigiwa simu sasa, njoo njoo.
Njoo turekodi.
Kwa hiyo vipi ushajifikiria ndo shairi langu la mwanzo ambalo lilitoka na muziki.
Mhm.
Baadaye nikarudi studio nikamwambia toa muziki, wacha sauti tupu.
Ndio.
Ndo likatoka tena la sauti tupu, lakini version ya mwanzo ikawa tayari imeshasambaa.
Imeshasambaa.
Kwa hiyo ndo watu pale ndo ikaanza confusion ya watu, mbona huyu mtu anaongea sense, lakini kuna mambo ya muziki lakini anachokiongea kizuri, lakini hii muziki vipi?
Eh. Mhm. Mhm. Nyuma. Mm, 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 mm.
Pale ndo confusion ikaanza, ndo kaanza anatuletea huni sasa huyu, ndo imeanza hivyo.
Eh. Ndio.
Lakini tuendelee mbele.
Eh.
Sasa yule jamaa akawa ashanifahamu baada ya kumwambia toa muziki.
Ndio.
Sasa imekuwa badala ya kwamba ananikimbia yule kunirekodi, akawa ananiita sasa kila siku, njoo rekodi, njoo rekodi.
Umemvutia.
Sasa kutoka hapo sasa, kutoka hiyo vipi ushanifikiria, nikatoa shairi linaitwa Mtoto wa Kiislamu, nakumbuka ndo shairi langu la pili kulirekodi, ila ni la mwanzo kulitoa official bila mziki.
Eh. Na mashallah. Kama bila mziki. Eh, na.
Nikalitoa hilo Mtoto wa Kiislamu. Nakumbuka sijui kama pengine hukubahatika kulisikia, alikuwa akisema saa zingine nashangaa jinsi hali inavyokwenda, mtoto wa Kiislamu na matendo anayotenda, au tuseme ndo shetani leo pazuri kalenga, ila nyumba ya kesho kaburi, so be careful unapoijenga.
Mhm. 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 Mhm.
Mtoto wa Kiislamu leo hajui kukataa, dunia tambara bovu na yeye ameivaa, vyoo vya misikitini vinaziba, vyoo vya misikitini vinaziba na kujaa, mtoto wa Kiislamu anatoa michango ba. Hii dunia ni mkato, ni vyema kujiandaa, akhera ndo tuendako, huko ndo kwenye balaa. Saa zingine mimi na wewe tumebakisha masaa tu, shibe natusumbua na hatumjali mwenye njaa.
Role model sio Snoop wala Tupac and Biggie. Role model ni Muhammad, sio Jay-Z and Diddy.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hilo ndo likawa shairi langu la mwanzo.
Mashaallah, mashaallah.
Sasa
La, umeanza kwa kasi.
nimeanza na kazi hiyo. Sasa nilipolitoa hilo, mi kama kawaida yangu nikaa yule jamaa nishamkosha kule. Mimi nikirekodi yeye mwenyewe anavisambaza huko.
Allah. Na mama kula atia vikwazo.
Na mama sasa kumbuka sasa studio yetu iko kule. Yule jamaa akanambia, da Bajuni bwana, mi narudi zangu nyumbani na studio ndo naondoka nayo. Akasema da basi inshallah Mwenyezi Mungu ataleta njia nyingine.
Ni mtu wa Unguja?
Yeye ni mtu wa da, lakini jamani Msomali.
Da. Naam, naam.
Msomali lakini kazaliwa pale da. Sasa mtu wetu.
Mtu wetu amekuwa.
Sasa akarudi zake Tanzania. Kudi Tanzania siku mbili tatu, hapo ndo nisharekodi nyingi sana, ndo hizo ndo nikatoa audio hiyo mtoto wa Kiislamu huku Tanzania, huku zikaa zimetrend kishenzi.
Nyingi. Naam. Mashallah taala.
Mimi nasikia tu huko, bwana huko na jamaa hivi na hivi bwana, huyo jamaa huyo bwana. Okay, sawa. Nikatolea nyingine Imagine. Baada ya kutoa mtoto wa Kiislamu nikatoa Imagine.
Imagine.
Imagine sijui kama uliwahi kulisikia pia.
Nasemaje?
Imagine uko sehemu umechill, umetulia, ile ghafla bimvu kuna ugeni unakujia.
Ndio.
Fulani bin fulani wageni unakujia. Hiyo nafikiri niliwahi kukusomea.
Na, ndio, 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 ndio.
Sasa nikatoa hizo zika trend kishenzi kuliko ile mtoto wa Kiislamu. Sasa watu wakaanza kupay attention. Mimi nashukuru Mungu alhamdulillah, nilivyozitoa hizo mbili, lile kosa la huku mwanzo la ile vipi ushajifikiria na ambalo lilitoka na mziki, watu wakaanza kulisahau.
Kulisahau, na.
Kwa hiyo washajua kumbe hili ndio lengo.
Ndio.
Sasa watu wa mwanzo kuanza kunipokea ilikuwa ni vijana vijana, kwa sababu tayari watu wazima wanajua huu ni uhuni mpya ambao umeibuka sasa hivi. Lakini nikasema inshallah Mwenyezi Mungu atalainisha nyoyo zao, tutaenda nao hivyo.
Na atalibarikia.
Naam kabisa, tukaenda nao. Nikaja nikatoa na nyingine na nyingine na nyingine, kwa sababu kumbuka nilirekodi CD ya audio 8.
Ndio.
Zilivyokamilika zote 8 sasa naandaa CD ya pili. Kuandaa CD ya pili, shairi la mwanzo nililorekodi kwenye CD ya pili
Hadi hapa Bajuni ulikuwa bado hujapata kurekodi hata video moja.
bado nishatoa audio 8, sijarekodi video hata moja.
Bado.
Na si kama sikuweza kurekodi video, kwa sababu kumbuka kule nyuma kwenye safari ya mziki, director wa video ni mdogo wangu ambaye tunaishi nyumba moja na video zangu zote anafanya yeye. Kwa hiyo huku bado tusijamuingiza kwenye mambo hayo.
Na. Na, na hatua hatua.
Naam kabisa. Sasa wakati nipo kwenye maandalizi ya CD ya pili, nikasema hii nitoe audio 12 safari hii, na zile 8 nitakuwa nishatoa 20.
Ndio.
Hapo naandaa mixtape tu hiyo ya audio tu.
Na hapa Bajuni umeshakuwa tayari mzoefu katika kutunga mwenyewe mashairi.
Naam, ni muda mrefu, muda mrefu.
Unatunga mwenyewe.
Kumbuka kwamba nilivyokuwa kule nyuma natunga kidunia, sikuwa nikijitungia mimi tu, hata kuna waimbaji miaka hiyo maarufu maarufu nilikuwa nikiwatungia, na ni bora kwamba nisiwataje kuwasitiri na tusiende sana kwenye kule, lakini nilikuwa ni watu wengi niliwatungia, na inshallah Mwenyezi Mungu atusame juu ya hilo.
Aha, aha, aha. Na. Na. Ndiyo. Amin, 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 amin.
Lakini yes, kuna nyimbo ambazo zilihiti miaka nyuma nilizitunga mimi.
Subhanallah taala.
Naam kabisa.
Mwenyezi Mungu atusamehe sote ya Rabbil alamin.
Amin, amin.
Mwombe ndugu yetu Bajuni, Mwenyezi Mungu ampe tathbiti katika hili jambo ambalo alilonalo. Amin.
Amin, amin. Sasa ukiongelea uzoefu hapo ni tayari na experience ya kutosha kwenye mashairi, kwa sababu kutoka kwenye battle nikaja kwenye kuandika, nikawa kama ninateleza tu, kwa sababu ikiwa nina uwezo wa kusimama na mtu nusu saa ku freestyle, halafu uje kunipa dakika 3 za kuandika, ni kitu, ni piece of cake, yeah, ninamsukuma mlevi tu.
Ndiyo. Piece of cake. Ndiyo. Naam.
Basi tumeenda hivyo kuandaa CD ya pili
Unaonaje CD ya pili? Twende katika mapumziko mafupi, turudi inshallah taala.
inshallah. Hamna tatizo.
Mpendwa mtazamaji, Bajuni bado ana mengi ya kuyamimina katika hadhara yako. Turudi inshallah katika mapumziko yetu, turudi baada ya mapumziko mafupi inshallah. Kaa hapo hapo, kaa na channel yako inshallah Istiqama inshallah. Jazakallah khair. Nijuze kivuli cha amani. Tumerudi tena wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wa daima na wafuatiliaji wapendwa wa Channel Istiqama, tukiwa bado katika sehemu yetu ya pili na kipenzi changu Alhabib Al-Bajuni. Asalamu alaykum tena.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla ya kuzungumzia CD yetu ya pili, umemwandalia nafikiri mtazamaji mpendwa mashairi angeyasikiliza labda.
Naam kabisa. Hili nimeandalia jana usiku Kwa mahaba yangu kwa wao nikaona nisije hapa bila kuachilia zawadi kidogo. Okay, shairi hili nimeandalia linaitwa
Jazakallah khair. Zawadi tumeipokea kabla hata hujaanza.
Inshallah nimefurahi imefika. Haya, zawadi hii inaitwa Loud and Clear. Kimsisitizo tu kwa wale ambao lugha zetu zipo bado za ugoko.
Na
Loud and clear ni kama kimsisitizo ambacho kusemea kitu kwa sauti, kupaza sauti kwa sauti ya juu iliyokuwa kabisa.
ndio kupaza sauti iliyokuwa wazi yenye kueleweka.
Tu hata ile tumefahamiana.
Na
Sasa Bismillahirrahmanirrahim. Huwezi kuta nimekaa kando yangu pana bia, au ndo kapita kabinti fyu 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 nikampigia. No. Huwezi kuta story pumba minatia katulifanya before ni muda wa kutubia. Umesikia? Hii ni loud and clear, ni zinga la zingatio, zingatia. Notice Sheikh Rashid, zinga la zingatio ni neno ambalo nimekuibia, sasa na mimi nalitumilia. Okay? Hunikuti naongea kinywa pombe chanukia, na nkikosa la kusema kheri kudinyamazia. Mimpira na siasa si sana kunivutia, hata tukiongelea si mbali naziachia. Stori za kulabata ndo sitaki kusikia, nipe visa vya mitume na vya maswahaba pia. Na ukiona ninapotea kheri kunikumbushia, nikumbushe hii dunia kwamba tunapita njia, akhera ndo tuendako ndiko tutakoishia.
Allahu akbar.
Nikumbushe kwamba juu ni kifo kinakaribia, nikumbushe kwamba muda vizuri kuutumilia, nikumbushe kwa kaburi sasa nalichungulia, nikumbushe kuna siku watu watanifukia.
Allahu akbar.
Nikukumbushe safari anza kujiandalia, nikukumbushe kufunga Ramadhani kiwadia, nikukumbushe kusali sala itapoingia, nikukumbushe wazee hisani kuwafanyia, nikumbushe juu ya riba si vizuri kujilia, nikumbushe juu ya riba si vizuri kujilia, nikukumbushe kusengenya na mambo ya kudhania.
Allahu akbar.
Tukumbushaneni zaka kama unachochangia, twende tukahijimaka kama kakupajalia. Na wala usijaribu sithubutu kunijia na mawazo ya kijinga ukanipa idea. No glove, no love, pumba utaumia. Unatoa msaada kondo mafu unajisifia ya kwamba umefanya mema, nani uliyemfanyia?
Subhanallah.
Umetusaidia nini madhambini kututia? Mimi nahisi ni uzinzi tu ndo unaosaidia. Hii ni loud and clear. Na ukiona nakosea aki ukininyamazia, we si rafiki mzuri na ujue nakuchukia. Huwezi fanya mabaya mazuri yakakujia, unalofanya lolote jua litakurudia. Kwa kweli nasikitisha, moyoni ninaumia. Wagonjwa wanateseka kila siku malaria, wajane na mayatima na njaa hujilalia. Unakuta kwenye maasi Muislamu huchangia.
Subhanallah.
Sawa, ndo huna akili, basi ndo huna hata hisia ya kwamba ukitoa 10 Mungu atakupa 100. Unasapoti maasi, adhabu unajitakia. Bora usapoti mema, swawabu ukajipatia.
Allahu akbar.
Oksijeni unayovuta itakumalizikia. Kifo kinakaribia, ipe mgongo dunia. Mungu atakupa njia kama utaweka nia. Kwa Mola wako rudia kaka, na kukumbushia tena loud and clear.
Allahu akbar.
Mnawazimana nyumba za maasi kufanyia, au sapoti yoyote mtu ukampatia, au chombo cha usafiri watu wakakitumia, au mchango wowote ukashiriki kuchangia, basi kaa ukijua na wewe una hatia. Kwenye miski ya roho wachache huhudhuria, ila kwenye rusha roho huna mguu pa kutia. Unaweza ukafa njaa, watu ndo wakachangia mamilioni ya fedha na mwanzo alikukimbia. Hii ni loud and clear. Unaweza ukafa maji hata kama baharia, au kafa ngumi ya kichwa hata kama ni bondia. We unaiandaa sanda, mgonjwa hajajifia. Unaweza ukaondoka wewe, mgonjwa akabakia. Na tena narudia, hii ni loud and clear. Vipi ushajifikiria?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Naam.
Takbiri mpendwa mtazamaji. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Shairi zuri lenye zinga la zingatio. Barakallahu fik. CD yetu ya pili kwa sababu ya wakati.
Inshallah, yes, tulivyoandaa CD ya pili, shairi la mwanzo kwenye CD ya pili nikaamua kulitoa, inaitwa Nusu ya Story.
Ndio. Nusu ya story ndio lile
Yes. La kaburini.
kutambulisha kwa watu zaidi na kuinua na
Lilinitambulisha kivideo sasa, kwa sababu kiaudio tayari kulikuwa kuna CD. Sasa kwa bahati mbaya kule kwetu Zanzibar akawa hajulikani sasa nani Al-Bajoun.
Bajuni ndio.
Kukaa kuna vijana kule wakawa wanajitambulisha wao ndo Al-Bajoun wenyewe, wanaenda wanafanya mashairi, wao tayari wakawa wanajulikana wao ni Al-Bajoun kule.
Kumbe superstar bado hajatua mjini.
Sasa nilipotoa Video hii ya nusu ya story nakumbuka nilikuwa ndo nikamchukua huyo mdogo wangu, nikakwambia director nilikuwa naye ni mdogo wangu, nikamwambia twende, tukaenda kushuti sehemu makaburini.
Ndio. Jina lake nani?
Musa
Musa. Tahia Musa.
ana mchango mkubwa sana kwenye video zangu, inshallah Mwenyezi Mungu ambariki.
Mashaallah, mashaallah. Asante sana. Ambariki, amin amin.
Na nikamsikilizisha lile, akaniambia da, tuanze tu sehemu fulani. Yeye mwenyewe tayari tukaenda tukashuti makaburini nusu ya story.
Ndio.
Nakumbuka laini mbili za mwanzo zinasema Sayyidina Osman alikuwa akilia akiwa makaburini, hawezi kujizuia.
Ndio. Ndio.
Siku kati ya masiku maswahaba wakamjia, wakaja kumwambia. Osmani akawajibu, Osmani akawaambia hapa ndo kama hivyo. Osmani akaambia hapa ndo nafikiri ndo mwisho wa safari na mwanzo wa safari ya dunia, mwisho wa dunia na safari ya akhera, hapa ndo inapoanzia.
Ndio. Ndio.
Ukisalimika hapa na uko mbele umesalimika, ila ukiwa kama hivyo alivyokuwa akiwaambia yes.
Na, ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo likawa hit sana ile
Lipo kwenye YouTube kwa jina la Nusu ya Story.
nusu ya story.
Ndio.
Lipo kwenye YouTube. Kwa hiyo ndio ilikuwa video yangu ya mwanzo.
Na mimi kusema kweli kaka Al-Bajoun nimekujua kupitia video hiyo, mwanzo wa kukujua.
Wala okay, nimefurahi sana.
Ndio.
Sasa wewe katika CD ile ikawa ndo video nimetoa hiyo tu.
Ndio. Ndio.
Sijatoa tena, nika na record audio, nikasema kama kuna kipindi nikasema sasa hivi basi nimetoa shairi moja, sitoi tena, naanza kuandika kwa sababu kuna season nyingine nasema season hii ya kuandika tu, hii ya kutoa, hii ya kuingia studio, hii ya kutoa, yes, ndio inakuwa kama hivyo.
Ndio. Recording. Hapo nazungumzia bado upo London.
Yes, bado niko London.
Ndio, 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 ndio.
Nilipokuja Afrika Tanzania nikachukuliwa na KTV Online. Wakanichukua wao.
Ndio.
Na ndo hapo nikakutana na Fahmi ambapo tulikuwa tunafanya kazi pamoja.
Ndugu yetu. Tahia Fahmi.
Tuko KTV pamoja.
Naam, naam, naam.
Na kuchukuliwa KTV, siku nachukuliwa pale hakuna mtu ambaye nimemchukia kama Fahmi. Kusema ule ukweli, Fahmi nilikuchukia sana, nilikumind, wanasema wenyewe vijana wanasema nilikumind. Na sababu ya kumind
Subhanallah. Maana ninavyojua wewe na Fahmi au sisi na Fahmi siwezi
Fahmi nilimind, Fahmi itabidi nilimwambia, lakini leo naisema mbele ya watu hapa ajue kama nilikumind. Siku ndo nimechukuliwa napelekwa pale KTV. Watu wote washaitwa chumbani hivi.
Ndio.
Anakuja leo Al-Bajoun kwa sababu wao wanajua tayari mashairi nini na nini sasa, na wao kama watu wengine hawajamuona sasa.
Ndio.
Anakuja Al-Bajoun sasa, tuje hapa tupe vitu nini nini, ndo hapo kani kama napelekwa interview nikipasi hapo ndo nachukuliwa.
Na unaanza.
Sasa kufika pale watu ambao nimwakuta mle ndani na Fahmi alikuwepo.
Ndio.
Mimi nimemkuta pale. Sasa bosi anaanza, bwana hebu tupe vitu sasa. Mimi natiririka.
Mwaga vitu.
Watu leo sasa, ambapo wengine wale walioko huko mbali wanaanza kuitwa sasa, njoo njoo njoo. Sasa Fahmi ndo anaita watu, njooni bwana, kuna kichwa kimekuja. Kuja sasa katika watu, mimi kawaida yangu ndo kama unaona napiga piga makelele tu, kumbe wao wanaburudika yale makelele yangu, ushafahamu eh?
Mashaallah. Ndio, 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 ndio.
Sasa kila nishamaliza nataka ile niue, Fahmi tupe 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 tupe.
Nyingine
Sasa yeye hicho nilimind yule jamaa kwa sababu akaa anashadidia tupe tupe tupe, lakini alhamdulillah ilikuwa ni kwa faida yangu mwenyewe.
sana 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 sana.
Wakanichukua siku ile KTV. Kuifupisha hiyo story ya KTV, wakati tupo KTV na huyu Fahmi ndo tushakuwa sasa hivi tuko pamoja eh.
Ndio. Tayari mapacha.
Kapo tuko pamoja sasa, zinakuja sasa time, haya tokeni mkarekodi video za Bajuni. Yeye anakimbia. Anakimbia, tunaenda kazini, tunaenda huku, watu wengine wanaenda watu wengine, yeye hajaja hata siku moja. Anakimbia, mimi sina muda mimi wa kufanya na kazi zake yule jamaa bwana.
Kisa
Basi poa. Kwa hiyo watu wote pale kazini ikawa niko nao karibu isipokuwa yeye. Kwa sababu kwa nini kwenye kazi zangu mimi haji?
yeye. Subhanallah.
Sasa kuna siku ile KTV ndo tuko juu hivi, tunaenda kusali, unavuka barabara msikiti upande wa pili wa barabara tunasali.
Ndiyo.
Sasa kule kwetu msikiti nyuma kwenye sehemu za vyoo, sehemu za kutilia tilia udhu kule kuna matusi yale. Matusi yale ya kubebea maiti.
Ndiyo, ndio, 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 janaza.
Sasa wakati kuna siku tunaenda sasa kwenye vyoo vimejaa hivi, kuna foleni watu wanasubiri kwenda chooni. Sasa mimi nikasimama kwenye Ilo foleni, alafu pembeni yangu ndo lipo ilo dude la kubebea maiti hilo.
Foleni. Mhm.
Sasa mimi nikanaliangalia lile dude.
Ehe.
Fami yupo? Vipi? Nikamwambia kuna kitu tukitoka hapa kusali nitakuja kukuhadithia.
Eh. Tulizungumze.
Ndo mimi ndo naliangalia lile dude.
Eh.
Sasa imenichukua muda kama dakika 5 mpaka nimepata choo.
Ndiyo.
Sasa kumbe zile dakika 5 mimi tayari nikanishatunga shairi la lile dude.
Allahu akbar.
Ambalo shairi hilo ndo linaitwa Gari la Mwisho.
Akilini gari la mwisho.
Sasa tukatoka tukaenda zetu, tushasali.
Eh.
Wewe bro, niliambia kuna kitu ananiambia, nikamweka chini. Sasa nikamwambia lile dude nilikuwa naliona pale, unaonaje tukitunga shairi Gari la Mwisho halafu likaa hivi hivi?
Mm. Mhm. Eh.
Likoje? Nikamwambia subiri. Sasa mimi nikaanza kum freestyle ile Gari la Mwisho.
Ndiyo.
Nasoma nasoma nasoma, watu wengine wananisikia huko. Sasa katika watu ambao wananisikia kuna jamaa moja dogo moja anaitwa Hakiam. Tuko naye pale ofisini.
Haki yangu. Ndiyo.
Oya Bajuni, kwa nini tusiende kulishuti sasa hivi hilo? Kumbe ile unaona?
Allahu akbar. Ehe.
Nikamwambia haya tutalishuti vipi?
Taka maandalizi, taka eh.
Hapa hatujaingia studio. Akaambia twende tukashuti video sasa hivi. Nikamwambia hatujaenda studio bana, tukarekodi alafu ndo akaambia hata twende sasa hivi tukashuti.
Sauti kwanza. Eh. Ehe.
Sasa Hakiam tayari ashaipenda ile idea. Sasa mimi hapo kumbuka niko KTV muda sasa hivi.
Ndiyo.
Kilichonipa uzito mimi KTV nilikaa mwaka mmoja.
Mm.
Ndani ya mwaka mmoja mimi wali release kazi zangu mbili tu.
Mm, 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 mm.
Kazi ya mwanzo Nafsi, Dia Nafsi.
Nafsi, nafsi.
Dia Nafsi, kazi ya pili Vipi Ushanijua.
Mm.
Hiyo. Sasa mimi nikanaona mbona watu wavivu kutoa kazi zangu?
Mhm.
Nikanajiona mzito mzito.
Mwaka mzima kazi mbili.
Kazi mbili.
Eh.
Sasa mimi nikaanza sumu za chini kwa chini zile. Wewe Fami, mbona mimi naanza huyo Haki ya ndo mtu director wa mambo ya
Eh.
wewe, mbona kazi zangu hazichukuliwi alafu kazi mbili tu sijui na nini, mbona mko slow? Mimi ndo nawalaumu wao wako slow.
Mm, ndiyo.
Kwa sababu sio kama kulikuwa kuna competition ambayo watu wengine wanatoa kazi wanasikilikana nini, lakini mimi tu mwenyewe mbona nafanya kazi kila siku, naenda kurekodi ma audio, naleta ma audio, naleta ma audio, kazi hazitoki.
Mm. Na. Mm. Ndiyo.
Mi basi bwana. Sasa ile wakati mi basi bwana, ile idea kumbe ile Gari la Mwisho imewakwama, wanaitaka wao.
Eh, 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 eh.
Na mimi ndo naondoka pale ofisini na idea yangu.
Allahu akbar.
Sijarekodi hapo.
Ndiyo.
Bwana basi. Basi kama unaondoka ile tukakurekodi hiyo Gari la Mwisho tu.
Ndiyo.
Sasa
Tuage kwa gari la mwisho.
waliponiambia hivyo nikajua kumbe hii inaonekana hii itakuwa nzuri hii. Sasa nikaenda.
Naam, na kweli.
Nikatoka kabla sijarekodi Gari la Mwisho.
Mm.
Kuna siku tuko safarini tunaenda Dunga shamba hivi.
Ndiyo.
Nimo kwenye gari, kuna mwenzangu mmoja ambaye ni mshairi na maarufu Tanzania anaitwa Abu Thakib.
Abu Thaqib, naam, naam, Arusha.
Abu Thakib Arusha nao yuko Iringa siku hizi.
Iringa, eh?
Naam.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Abu Thakib ni ndo mtu wa mwanzo kumsomea lile shairi.
Ehe.
Nikamwambia Thakib, hebu sikiliza nimekuja naye.
Ana shairi zuri sana la Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nao kabisa.
Ndiyo, ndiyo, eh.
Nikamwambia hebu sikiliza hii idea. Tuko kwenye gari mimi na yeye. Wakati tuko na Abu Thakib kuna na shemeji yangu anaitwa Mumin, aliniolea sister wangu.
Eh. Ndiyo. Eh. Ndiyo.
Sasa kulisoma wale wakakaa, vipi ulikuja kujaje na idea hii? Nikamwambia nimeliona msikitini. Sasa
Eh.
wakawa impressed na lile. Nafikiri mtu kuwa impressed ndo raha ya mshairi, kumsomea mtu kitu alafu unaangalia reaction yake, unajipa yes.
Unakuwa unajua kama limekubalika. Ndiyo.
Nikasema hata mtu kama Abu Thakib ambaye ni heavyweight kwenye ulimwengu wa mashairi akareact hivi itakuwa kweli kitu kizuri, kwa sababu kingekuwa kibaya angekuwa ndo mtu wa mwanzo kuniambia kama hichi.
Ndiyo. Mm. Eh. Au hata angerekebisha.
Yes, yes.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa hiyo akanambia fresh.
Ehe.
Sasa siku mbili tatu akafa babu yangu ambaye ni ndugu na bibi yangu mzaa baba.
Allah yarhamu. Allah mrahamu.
Tuko msibani pale, kwa mbali namuona Fami.
Mm.
Mimi nishaondoka KTV.
Eh.
Namuona Fami kule kwa mbali.
Ndiyo.
Tukaenda tukasalimiana fresh, yameisha. Tumekutana msibani, yameisha.
Eh. Naam.
Siku mbili tatu nyingine akafa mtu mwingine sasa.
Ndiyo.
Nikaenda tena msibani namuona Fami. Sasa mimi nikamwita pembeni, nikamwambia Fami, ujue huu msiba wa pili wa kwetu, alafu nakuona we nani?
Eh. Ndiyo. Eh.
Tunajuana kazini, lakini mbona tunakutana hapa mazikoni mara ya pili hii?
Ndio, ndio, ndio.
Juzi nimekukuta leo, wena, kumbe bwana yule kuja kuniambia ni mdogo wangu kabisa bwana.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Akaambia mimi fulani fulani fulani, nikamwambia da bwana, damu kabisa bwana.
Kumbe kuna damu pale.
Akaambia hivyo, akaambia he.
Mashaallah, masha.
Sasa mind you, mimi madha wangu ni Bi Farida Miraji.
Naam.
Yeye kwamba ni mdogo wangu, mbali ya kwa inshallah Mwenyezi Mungu.
Nampenda sana mama huyu, nampenda sana mama huyu, mama yetu. Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuyadumisha mapenzi.
Amin, amin, amin.
Na Fahmi mbali ya kwamba ni mdogo wangu, kalelewa na Bi Rahma Miraji ambaye ni sister na mama yangu.
Ndio. Masha Allah.
Akanambia mimi nimelelewa na Bi Rahma.
Hata mama zenu wamoja.
Nikamwambia ni Farida Miraji, Rahma Miraji.
Na.
Nikamwambia kweli. Kwa hiyo udugu, ile urafiki wa kazini kule.
Very close.
Sasa yule bwana, zile chuki za kazini zile ambazo nilikuwa namchukia zikaanza kufa kufa vile.
Zikayayuka pale pale.
Akaja akaniambia kitu pale pale mazikoni. Bro, na mimi kule kazini nishaondoka, sipo tena. Nikamwambia bwana, mbona nyinyi mlikuwa mko vizuri, mimi nimeondoka kwa sababu ya uvivu wenu.
Na ndio.
Hamtoi kazi zangu, mimi nimeondoka. Wewe vipi? Akaa mimi nimeshaondoka, lakini usijali, na kamera kama ile tulikuwa tunatumia kule. Sasa kwa hiyo mazali mimi na wewe tushaondoka, tufanye kazi sasa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nikamwambia kweli unao muda huo, kwa sababu mimi nimeondoka kwa uvivu wenu kule. Akaambia usijali bro, tutafanya kazi.
Usiulete huku.
Tutafanya kazi. Kwa hiyo ile wazo la gari la mwisho nimeondoka nalo, na huku nishakutana, kwa sababu nishakutana na Fahmi, na kule nilikuwa nasema sasa hivi ngoja nipumzike, lakini Fahmi akanitia moto tena, na akanikera, hujafanya kazi bwana, hujafanya kazi. Nikamwambia usijali. Nikaenda ndo karekodi hilo gari la mwisho.
Labda mtazamaji angependa kusikia gari la mwisho linasemaje japo kidogo.
Gari la mwisho nasema hili gari linachukiza hata bure silitaki. Ila cha kunishangaza tayari limeshapaki, lipo linasubiria tayari kila wakati. Mimi na wewe ndo abiria, je safari saa ngapi? Mi halijanivutia liwe chafu ama safi, sio automatic gear, pia halina clutch, halina hata service, halifanyiwi karabati, ila ndo gari la mwisho yoyote halimuachi.
Ndiyo.
Sometime najiuliza li gari liko vipi? Huyu alolitengeneza mbona kasahau viti? Halina hata usukani, halina hata mmiliki. Kelele zako za ndani kwa nje hazisikiki. Mja usilale katu, stuka na kuamsha. We bwana we usilale katu, stuka na kuamsha. Mja usilale katu, stuka na kuamsha. Nimeripiti mara tatu, lengo kana kukumbusha tu. Yaani hiyo ni gari la mwisho linasema hivyo. Sasa
Labda tuende katika mapumziko mengine, tutarudi tena inshallah taala. Jazakallah khair.
inshallah billahi taala.
Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona kaka yangu mpendwa Al-Bajoun bado ana mengi ya kuyasema. Lakini tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutarudi tena kuhitimisha kipindi chetu kizuri kabisa kama vile alivyokuwa mgeni wetu mzuri. Kaa hapo hapo, kaa chini yako ya Istiqama. Nijuze kivuli cha amani. Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu ya mwisho ya kuhitimisha kipindi chetu kizuri na mgeni wetu mzuri Al-Bajoun. Asalamu alaykum tena.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya akhi, nakupenda kwa ajili ya Allah.
Mimi nakupenda zaidi yako kwa ajili hiyo hiyo inshallah.
Asante, asante, asante. Labda tuendelee, au kama una shairi labda umsomee mpendwa mtazamaji ambao umeliandaa.
Okay, shairi hili nililiandaa linaitwa Nisamehe.
Nisamehe.
Yeah, lakini nisamehe sio kama ya kumuomba msichana nisamehe nimemkosea, no. Nisamehe ni kwamba namuomba Mola wangu anisamehe. Kwamba nilimkosea, nisamehe.
Allahu akbar. Unajua katika mashairi yaliyoniathiri sana mimi katika mashairi yako kaka Al-Bajoun, na ni amana kusema maneno haya, ni shairi la Mfalme wa Allah. Namtamanisha mpendwa mtazamaji atalisikia mwisho wa kipindi chetu inshallah. Naam, samahani au nini, nisamehe.
Inshallah, inshallah. Nisamehe.
Nisamehe. Naam.
Bismillah. Ewe Mola mtukufu, muumba wa viumbe vyote, muumba wa kila kitu pale kilipo popote, wewe ni muadilifu na unatupenda sote.
Jalla jalalu.
Naleta maombi yangu, niliteleza niokote.
Allahu akbar.
Niliteleza kiumbe chako na nakiri mbele yako, siwezi kuidhibiti hesabu ya sifa zako na za utukufu wako, mazuri majina yako.
Allahu akbar.
Na kuomba msamaha Rabi, natubia kwako. Rabi, mimi ni mja wako na hii ni uhakika. Marejeo yangu kwako muda utakapofika, uhai utakatika hadi takamilika. Nachoomba Mola wangu uwe tu umeridhika.
Niongoze mja wako njia iliyonyooka, njia ya wale ambao kwako wameneemeka, na ninabaini kwa moyo, kwa ulimi natamka, hakuna zaidi yako wala huna mshirika, mlezi mtegemewa, hukuzaa hukuzaliwa, wala hakuna mfano kokote ukapigiwa, sijida zote ni zako pekee msujudiwa. Nipokee mja wako nakiri nilipitikiwa, sifa njema zote zako wastahili kusifiwa, mjuzi wa kila kitu bila ya kuhadisiwa, ni mdhibiti wa yote bila ya kusaidiwa, hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa, Mola wangu subuhana. Wewe ndo wangu Bwana, muweza wa kila kitu bila ya kushindikana, nisamehe dhambi zangu za siri na za bayana, sitiri aibu zangu zote zilofichikana, uso nitauweka wapi mimi siku ya Kiyama?
Allahu akbar.
Nahofia kuna mambo mengi mimi niliyafanya, naiogopa ghadhabu ukija kunitazama, na uogopa moto wako mkali wa jahannama. Nahisi kama shetani leo ananichukia, kuona huu ujio Mola naokujia, kuniona natubia, yeye hajafurahia, ila ndo furaha yangu kila anavyoumia.
Allahu akbar.
Mengi amesababisha nimefanya najutia, yani mengine ya aibu hata kuyahadithia. Kuna siku mama nilimtamkia, nilinde na ile siku isije kajirudia.
Allahu akbar.
Wasamehe ndugu zetu wote waliotangulia, mbele ya kadamnasi nakiri nimetubia, na kuomba ujasiri sala inapoingia, nipe nguvu na uwezo niweze kuabudia. Najihisi niko uchi vile unanijulia, unajua hadi moyoni nini nakifikiria, niliyofanya kwa siri yote umeyashuhudia. Mkosa ni mimi mwenyewe, sina wa kumtupia. Najisikia aibu nini mimi nitakwambia, wa mwanzo ulitangulia, wa mwisho utakayesalia. Baada ya sisi kuondoka, peke yako tabakia. Na usiponisamehe klili nimeangamia. Nilikosea Mola wangu, ila kwako narudia. Nisamehe dhambi zangu zote zilotangulia, na nikifanya nyingine basi nisamehe pia. Kisa Jannatu Firdaus nami nataka ingia.
Allahumma amin.
Wewe ndo mmiliki wa yote, vya juu na chini pia, mmiliki wa nafsi yangu na yanayenisikia, mfalme wa wafalme pamoja na malkia, mmiliki wa kiyama, mmiliki wa dunia, vyote vinavyotambana vinavyojirukia. Umefanya hadi viziwi ujumbe umewafikia, hadi miti na wanyama wewe vinakusujudia. Na nakuja mbele ya haki, I hope umeniridhia, nisamehe.
Allahumma amin. Allahumma amin. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Amin. Amin, nisamehe.
Shairi zuri murua kabisa. Allah kubarikie. Na andikie hilo shairi iliyo sababu ya kutusamehe sisi na mpendwa mtazamaji.
Amin kwa sote. Inshallah.
Samaji sema amin, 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 amin.
Amin.
He. Sasa Al-Bajoun amesimama wapi katika kazi yake hii?
Hapa kiufupi wapi nimesimama, naweza nikasema tupo pazuri kwenye ulimwengu wa mashairi kwa sasa hivi.
Ndio. Alhamdulillah.
Yaani tumefikia stage ambayo tukitembea hata mitaani kwa kule kwetu Zanzibar, unaona mpaka hata vijana wanafanya mashairi ambao wanaibukia mashairi, kwamba kiasi ambacho nasema nimewa-inspire watu wengi wengi sana, na wengi
Ndio. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Na kwa taarifa, hata hapa Omani unajulikanwa sana na watu wengi wanakujua na wanakufahamu na wanasikia mashairi yako vile vile.
nafurahi kusikia na unafurahi kusikia hivyo.
Na kundi lako vile vile ambalo ni wasaidizi, nafikiri mkono wako wa kulia vile vile.
Naam, alhamdulillah, tunashukuru juu ya hilo na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuyadumisha mapenzi yetu baina ya sisi na nyinyi huko Oman.
Amin, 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 amin.
Naam.
Umetembea Omani au ndo kwanza mara yako ya kwanza kufika Omani?
Ni mara ya kwanza, lakini sijatembea vya kutosha bado.
Naam. Nitakutaka tena baada ya kuitembea Omani yote inshallah taala, tuje kukutana hapa inshallah taala.
Inshallah, inshallah, inshallah. Naam kabisa.
Katika fani hii ya mashairi mbalimbali katika Afrika Mashariki, imefika wapi au inapokelewa vipi na jamii za karibu?
Kwanza kabisa kukurejesha nyuma zaidi ya nilipoanza hii fani mashairi.
Ndio.
Nilipoanza mashairi, unajua mashairi tunafanya sisi kule kwetu wana mix na nashidi ambao ndo watu ambao tuko nao karibu, Munshidin, kina Loheta, yes, ndo tuko nao karibu, ndo miulimwengu yetu inaingiliana.
Ndio. Kina Luheta, kina ndio na brother Lee na ma brother wale.
Sasa mimi sio mwanzilishi wa nashid, lakini alhamdulillah nilikuwa ni mwanzilishi wa mambo ya mashairi.
Ndio. Mashairi kwa mfumo huu.
Kwa hiyo sasa kukupeleka wapi kujibu swali lako, nilivyoanza hivi mimi mashairi, wale watu kama wale tayari walikuwepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na radio kule nyumbani na nchi za jirani tayari kazi zao zinasikilikana.
Mhm. Kina Sheikh Yusuf Abdi, naam.
Sasa naam, nimewakesha Jafar Mponda au inshallah Mwenyezi Mungu awape hikma na busara wazidi kutupa kazi nzuri zaidi.
Naam, ndio. Naam, naam, Jaafar Mponda, Yusuf Abdi, wote na mashairi yetu wote alhamdulillah.
Sasa hawa watu niliwakuta kwenye ulimwengu huu, wako kwenye tasnia hii, mimi nimekuja
Mm. Ndio.
sasa mimi kazi zangu mbona nikanasikia kazi za hawa watu, sio kwa njia ya chuki, lakini nasikia hizi kazi za watu kwenye maredio manini, mbona zangu mimi sizisikii?
Mm. Mm. Eh.
Zangu mimi zinapigwa pigwa mamitaani tu huko, lakini kwenye hizi media, kwenye maredio, ma TV sizisikii.
Ndio. Ehe.
Lakini nikasema okay, kwenye TV okay, sina video, lakini kwenye radio alafu mitaani kazi zangu zinafanya vizuri.
Ndio. Mm. Ndio.
Kuna siku nikaongea na jamaa mmoja anaitwa Husni Swaif.
Mhm.
Husni Swaif katika miulimwengu ya miziki huko, ambaye alikuwa naye ni producer mzuri sana Zanzibar huko, amebobea.
Eh. Amebobea.
Mwenyezi Mungu akamuonesha njia na yeye akaacha, akawa anafanya mambo ya dini, na ndo akawa anafanya kazi kwenye Radio Nur, anasimamia vipindi, sijui akawa ndo manager nini.
Mashaallah. Ndio, ndio, ndio. Naam, naam.
Sasa kuna siku katika kuongea ndo tushatoka huko, tena tunakaa, oya tutoke huko kwenye muziki, au ameshatoka kama hivyo.
Eh.
Sasa akaja akanipigia siku hiyo, Bajuni vipi? Vipi fresh. Yeye tayari anafanya kazi Radio Nur ambayo ni radio ya Kiislamu, wana play hivi vipindi.
Ndio, naam, naam. Inajulikana.
Nikaja nikamuuliza yeye, nikamwambia jina yake Saidi, nikamwambia Saidi, mbona mimi nasikia kazi za watu wengine, hizi kazi zangu wewe unazijua na wewe ndio unaniambia kama mitaani huko una, mbona huku kwene kazini kwenu sizisikii?
Mm. Mhm. Ehe.
Akamwambia Bajuni, mimi sikufichi, kazi zako huku watu hawajazielewa kabisa, wanaona ni uni, kwa hiyo bado hazijawaingia.
Mm.
Mimi nishafahamu, lakini hao watu wengine sasa mimi nakuwa siwezi kuzipiga.
Ndio. Na wala sio mtu wa kwanza kujibu hivi yani.
Ya si mtu wa kwanza.
Ndio.
Sasa kilichonishangaa siku hiyo ananijibu siku hiyo hiyo, nikapigwa simu Burundi.
Mhm. Ehe.
Abajuni bwana sisi.
Kwa kina Brother Bandi huko.
Hapo kina Brother Band sijuani nao, sasa walikuwepo watu wengine huko.
Ndio, ndio.
Sisi ni tuna kipindi huku, tuna radio ya Kiislamu, kwa hiyo tuna kazi zako zinapigwa sana huko Burundi.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tunaomba kufanya mahojiano na wewe siku ya Jumamosi.
Ehe. Eh.
Huku nimemaliza kuongea na Saidi tu.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nikasema, mbona huku Burundi?
Eh, wala ni
Nimekata simu ya Burundi nikapokea simu ya Kenya.
Allahu akbar.
Bajuni tuna kazi zako ni tunaomba mahojiano na siku hiyo hiyo.
Masha Allah.
Nikasema hata nimtafute tena Saidi. Shafahamu. Sasa lakini nikasema poa, kuna usemi wa Waswahili wanasema nabii hakubaliki nyumbani.
Allahu akbar.
Kwa hiyo nikaridhika na hapo. Kwa hiyo kuhusu kinchi za jirani naweza nikasema ndo tumekubalika mwanzo kuliko nyumbani.
Eh. Eh.
Kukujibu swali lako, tulianza kukubalika huko nje, ndo baadaye ikarudi nyumbani.
Na nje. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ndio.
Kwa hivyo sasa nyumbani umekubalika na redio zote, na mashairi yako yanapigwa katika kila redio.
Naam, nyumbani alhamdulillah.
Mm.
Nyumbani tunakubalika na alhamdulillah tuko pazuri, tunaheshimika kama ma legend kwenye fani hii.
Mhm. Fani hii. Mhm.
Sijafikia cheo hicho cha kuwa legend, lakini alhamdulillah wananipeleka huko.
Alhamdulillah. Lakini athari za vijana kupitia mashairi haya mnafanya, athari za moja kwa moja ambazo umeziona mwenyewe Al-Bajoun.
Kwa hiyo tupo pazuri. Athari ipo kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu nakutana na vijana wengi ambao kwamba wewe ndo sababu.
Mhm. Allahu akbar.
Wengi sana.
Nimeongoka kupitia mashairi yako, yamenishtua, yameniongoza.
Yes, yes, mashairi yako. Yes, wewe ndo sababu, wewe ndo sababu, wewe ndo sababu. Kwa hiyo nakutana na wengi sana.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio maana akasema alhikmatu dalat lmumin, hikma ni kile ambacho anakitafuta muumini popote atapokipata, basi yeye ana haki zaidi nacho. Kwa hivyo wewe umetumia hikma katika hip hop ukaileta kama ukaisilimisha, rudia kusema kwamba ikavuta watu katika kuongoka, na vile vile umekuwa ni mfano mzuri, wamejitokeza vijana wengi katika mashairi kama haya.
Yeah, ukaele, yeah, nimeislimisha. Kavuta na alhamdulillah. Sana, sana. Na hiyo kesi kama hizo sio kwa nyumbani tu, hata nje ya nyumbani, hata ukiingia humo mitandaoni kila siku nakuta message, Bajuni ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo
Mashallah taala. Kina ndugu zetu kina Yusuf Calypso na wenzako wengine ambao labda tungewataja kwa fadhila zao labda, naam, na wenzako wasaidizi.
kina Yusuf Calypso, yes, niko nao vizuri alhamdulillah, ni timu nzuri na nashukuru kwamba Tumeshikana na tumebebana, tunazidi kupendana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuko pamoja, tuko vizuri.
Mm. Mhm. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Musabaka, mashindano mbalimbali au hafla mbalimbali ambazo mnazifanya kule nyumbani, mna hafla zipi?
Hafla kuna kwa kila mwaka, kama unakumbuka Sautul Khair ile tulifungia mwaka juzi,
Saut al-Khair Dar es Salaam. Naam, naam. Kariakoo ilikuwa au Kariakoo?
Kariakoo, ikawa mwaka jana ifanyike Zanzibar, lakini kukaa kuna mambo hayakukaa sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ya Dar, Zanzibar, Kenya ambayo ni mwaka huu. Kwa hiyo hii ilikuwa iwe mwezi wa 3, na hii hawaiti Sauti Khair ya Kenya, wao wanaita Sauti ya Dhahabu nafikiri kama hivyo.
Mwezi gani? Sio labda itakuwa mwezi mwaka huu. Mashallah taala.
Kwa hiyo for some reason imepelekwa mbele nafikiri mpaka, sina uhakika kama mpaka baada ya sikukuu au during sikukuu ya Eid.
Aha.
Lakini Sauti ya Dhahabu ipo Kenya, itafanyika na inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia nishiriki.
Na utashiriki inshallah.
Na sisemi kama ni nisipokuwepo mimi haitofanyika, lakini ndo chumvi kwenye mchuzi, ndo chumvi kwenye mchuzi.
Hapana. Una uzito wako,
Kwa hiyo nabadilisha flavor kutokana na unaweza kukuta population ya wale wa Munshid ni wengi wa kuimba.
naamini hata katika hafla.
Sasa kwa hiyo nikienda
Na mfumo wao ni takriban unafanana, kwa unatoka wewe kidogo cha tofauti.
naenda wakiingia watu wa mashairi tunabadilisha flavor.
Ndio.
Na siku hizi alhamdulillah venue kama hizi zikifanyika Zanzibar wanakuwepo watu wa mashairi wengine wengine ambao wanachipukia. Kwa hiyo napata faraja kuona kizazi changu.
Na wote hawa ni watoto wako na vizazi baada ya vizazi.
Yes, yes, yes. Now.
Labda umemwandalia shairi lingine mpendwa mtazamaji, kabla ya shairi la ufalme wa Allah kama ulivyokuwa umeniambia.
Yes,
Sijui mtazamaji unapata raha naipata mimi leo, yani mambo hivi bulbul. Naam.
inshallah shairi jingine linaitwa Kiza.
Kiza.
Yes.
Aha, adh-dhalam.
Kiza, labda pengine nikilisoma watajua kiza gani nakiongelea.
Sawa sawa sawa.
Bismillahirrahmanirrahim. He? Mbona umekuja upesi? Ghafla tu wanijia. Moyo una wasiwasi na ifikiri dunia, usinambie ndo khalasi muda umeshawadia. Naomba unipe nafasi ni swali rakaa moya, nifunge, nitoe zaka, nimuombe Mola wangu, sio waja tu haraka kuitoa roho yangu, niwache dakika moja nione watoto zangu, nipate kwenda na hija, ndiyo tarajio langu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mke wangu mchukue, zichukue zangu mali, nakupa ni zako wewe ikiwa utakubali. Mauti usiniue na kuomba tafadhali, mwanangu bado mdogo, bado hajakuwa mwari. Niwache nitowe zaka kwani bado sijatoa. Mke wa pili nataka kwani bado sijaoa, na mengine kadhalika nitakayojaliwa. Ghafla tu umeshafika roho yangu waitoa. Na kwa nini misikai hata 40 sijafika? Na kwa nini humtoa yule bwana aliyepita? Yule bwana namdai itakuwa nishajilipa. Mauti nakurai nipate kusalimika. Mchukue mke wake yuko hoi taabani, yeye ashakwisha zake hainuki kitandani. Chukua jirani yangu hana faida duniani. Kwanza hujatumwa kwangu, una uhakika gani? Ya Rabbi, naikumbuka na bado sijatosheka.
La ilaha illallah.
Mjumbe ameshafika, roho yangu kuileta. Kiza kinaongezeka, mwili unatetemeka, roho ndo inatoweka na mwili unateseka. Mtume alituambia katika hii dunia, ishi kama msafiri ama ni mpita njia.
Allahumma salli wa sallim ala.
Joto jamani limezidi mno, au jua limeshushwa. Msinishike mkono, naumia nikiguswa. Sikuwa wasala tano, si kama sikukumbushwa. Mwenzenu leo kikomo, niombeeni ruhusa ndugu zangu na jamaa mlokuja kunisomea leo hamtonifaa, maana najiondokea. Kuna viumbe vya ajabu ambavyo najionea, nashangaa Kiarabu fasana kiongea. Kama niwahadisie mliokuja kunitazama, uchungu wa sakarati ila nashindikana, jinsi wanavyoivua roho yangu kafulana fulana iliyojaa miba ambayo inanibana, naihisi kama ardhi imeongea na mbingu viniweke katikati wa usage mwili wangu, maumivu na uchungu mwenye kujua ni Mungu tu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Naondoka duniani buriani, sina changu. Nahisi kama dunia kwa kasi inazunguka, kisha ipande juu spidi, ghafla chini naanguka. Mauti yamenijia, sina budi kuondoka.
When it's more clear, roho itakuwa ishatoka.
Subhanallah.
Nilijua iko siku mauti utanijia, ila si mapema hivi, hilo sikufikiria. Mali zote nilizonazo hazitonisaidia, vyeo na nyazifa zangu vyote nilivyoringia, mapigo yanaachana, moyo hausukumi damu, na pumzi inanibana, naipoteza fahamu. Wa kulaumu hakuna, mwenyewe jilaumu, na kufa na najiona, nihurumie Rahimu. Mwenzenu naifikiria siku mauti ikinijia, naiondoka dunia kwa mashaka na majonzi. Kiza.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah tupe husni khatima ya rabbal alamin. Allah tupe husni khatima sisi na wapendwa watazamaji.
Amin.
Shairi adhimu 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 sana ndugu yangu mpendwa Al-Bajoun. Allah kubarikie, ajalie dawa yako ifike kutoka moyoni na itue na ikite katika nyoyo za wasikilizaji na waongoke inshallah.
Amin. Amin. Amin.
Na shairi letu la mwisho lina kisa, manake tulikuwa pamoja pale Kariakoo katika Sautul Khairi mwaka juzi na mwezi wa 12 takriban ulikuwa, si ndio?
Naam.
Mwezi wa 12 mwaka 26.
Naam kabisa, ilikuwa tarehe 26. Tarehe 26 hiyo.
Naam, naam, naam. Ilikuwa ni hafla murua, hafla nzuri sana.
Na labda kwa niaba tu ya waandaaji wa Sauti Al-Khair, tunashukuru sana kwa ujio wenu na tumefurahi kabisa, na inshallah Mwenyezi Mungu na inshallah Mwenyezi Mungu atilie wepesi juu ya venue nyingine ambazo zitaandaliwa muweze kuhudhuria kama mlivyohudhuria ile iliyopita.
Ndio. Ilikuwa ni wajibu. Tupo pamoja sana sisi, tupo pamoja sana. Ndio. Mimi na ndoto kubwa zaidi kakaangu Al-Bajoun, ifanyike tukio kama hili hapa nchini Omani.
Inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha kwa sababu
Labda wafadhili wataweza kutusikiliza, waweze kutusaidia katika kulifanikisha hili. Na pia jambo muhimu sana ambalo nilikuwa nimelitangaza hata katika tukio lile, ya kwamba washairi na watu wanashidi wote ambao wapo katika Afrika Mashariki na katika dunia nzima wanakaribishwa katika Channel Istiqama, wanaweza kuleta nashidi zao zikarushwa na vile vile zikafanywa kazi inshallah.
inshallah labda pengine ungewapa maelezo zaidi jinsi gani ya kuzifikisha, kwa sababu mimi huwa napiga kelele juu ya wenzangu wakole wenzangu mshidini kwamba kwenye swala la kujiongeza.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Kujiongeza ni kama huku umepata fursa hii itumilie.
Ndio. Ndio.
Sasa unaweza ukakuta yupo munshid ambaye pengine ana kazi yake nzuri, lakini pengine na ndo ashasikia hapa kama leteni kazi zenu, lakini akawa anasuasua, wanaogopa nitamuingia vipi Sheikh Rashid mimi na kazi zangu, ushafahamu.
Ndio. Hapana, kama unavyonijua wewe mwenyewe kaka Bajuni, mimi niko moyo wangu mkunjufu sana kwa kila mtu na mapenzi yenu katika moyo wangu ni makubwa sana. Washairi wote tupo pamoja vizuri sana, na kupitia kaka yetu Al-Bajoun nitakaa naye tutalizungumza hili na mtalipata kiundani zaidi na mtalielewa inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu ayadumishe.
Labda tumalizie kipindi chetu kwa shairi la Ufalme wa Allah.
Inshallah. Ufalme wa Allah labda
Kulifu. Au ulikuwa na moja la mwisho kumalizia?
kulielezea. Tutamalizia hili hili, ila niwaambie tu wapenzi watazamaji,
Ndio. Naam.
kama nilivyosema ya kwamba mara nyingi tukiandaa shairi unakuwa ngoja nimtafute fulani anisikie.
Kwanza ujaribu linakubalika.
Unajua pengine tunakuwa tunakosea, halafu hatujui kama tumekosea. Kwa mfano jana ulivyoniambia Bajuni nataka shairi, mimi nikakaa wakati naandika, bi mkubwa wangu yuko pembeni, halafu nikamwambia mama, hebu nisikilize ile shairi.
Ndio. Na mama.
Akaambia nisomee.
Ndio.
Katika kupita pita mle akanambia hapo umekosea. Kwa hiyo okay, unaweza kukuta mama wala si mtu wa mashairi, lakini kosa kaliona.
Mashallah. Ana common sense.
Na ndo nikafuta ile nikaweka sawa. Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu hata mimi mashairi mengi nikiandika lazima nimpigie Fahmi.
Mashallah, mashallah.
Fahmi, Mwenyezi Mungu azidi kukujaza kheri na baraka.
Amin, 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 amin.
Lazima nimpigie, alafu naambia sikiliza hii. Yeye ndo sometime tushaliweka sawa, tunaenda kurekodi, tuko studio, ananiambia no, hiyo toa. Kwa hiyo ndo kwa hiyo inakuwa iko kama hivyo, na wala si mwandishi wala nini, lakini makosa anakuwa yupo.
Mashallah, mashallah, mashallah. Vizuri. Vizuri. Na, ndio.
Sasa tunarudi kwenye hii utukufu wa Allah. Hii nakumbuka Sheikh Rashid, katika watu wa mwanzo mwanzo ulibahatika kusikia ni wewe.
Na.
Nakumbuka tulikuwa tupo kwenye gari nikakuhadisia, yeah, tupo Tunguu, yes, nikaambia
Na. Tupo Tunguu pale Zanzibar. Ndio, ndio. Siku nakumbuka mara kwanza kulisikiza ilinitoa machozi kusema kweli.
wallahi.
Sana, sana, sana.
Nikakwambia Sheikh Rashid tunaenda kwenye utukufu wa Allah.
Allahu akbar.
Lakini sijui kuna kama competition huko, na mimi nimejiandaa na hiki, hebu kisikilize.
Allahu akbar. Kusema kweli amazing.
Alhamdulillah imepokelewa vizuri.
Naam.
Sasa utukufu wa Allah inasema Kuhimidiwa ni kwake Allah ambaye amemteremshia mja wake kitabu. Kitabu ambacho kimebashiria waumini watendao mema juu ya ujira wao na waovu juu ya uchungu wa adhabu. Mola ambaye alitakalo yeye hukuwa jaskun fayakun, kinakuwa pasi na sababu.
Fayakun.
Mola alizisimamisha mbingu saba bila nguzo, na hata ukijiuliza imekuwaje hutoipata jawabu.
Jawabu.
Ametakasika aliyemchukua mja wake usiku mmoja kutoka msikiti mtukufu mpaka msikiti wa mbali, na anastahili sifa Bwana wa viumbe vyote, muumba wa mbingu na ardhi, wa bara na wa bahari, milima na majabali. Bwana aliiumba moto ambao nao mkali, kisha akaumba pepo yenye mito ya asali.
Jalla jalaluhu.
Sasa ipi kati ya neema za Mola wako ambazo huzikubali?
Subhanallah.
Amemuumba mwanadamu toka kwa pande la damu katika umbile zuri, akampa ufahamu, kichungu kitamu, halali haramu.
Haram.
Kaibainisha pepo malipo ya waja wema, ila walio waovu malipo ni jahanamu. Na limetukuka jina la Mola wako mlezi mwenye ukarimu na utukufu. Alhamdulillahi, Allah hana upungufu. Hadi mbinguni kote kasambaza uadilifu, sifa njema zote zake niacheni tu ni msifu.
Allahu akbar.
Hamuoni hii ardhi ilivyokuwa tandiko, na kafanya kulala kwetu kuwa ni mapumziko. Na mnajua kuwa Allah yupo popote pale mlipo, muweza wa kila kitu, msimchukulie simple people.
Simple people.
Lakini tuko pamoja.
La.
Hebu zioneni nyota jinsi zilivyopangana, liangalieni jua asubuhi na mchana, jioni mwezi unatoka na jua vinapishana, nyota zinatoka tena as soon as jua likizama. Sasa ikiwa Mungu kaniumba mimi, lipi linashindikana?
Subhanallah.
Kama kamuumba Adam bila baba wala mama, kakutanisha bahari zisizoingiliana, akaeka mbingu saba na wala nguzo hapana, akaitandaza ardhi, ona alivyoitawanya, ina mabonde, milima, vigingi vimesimama, akaeneza majini, binadamu na wanyama, ndege, wadudu, samaki na vingi viko bayana. Ametuumbia kifo, akaeka na kiyama, ama peponi milele au motoni mtajazana, wewe na ibilisi wako muonaye wa maana. Sabina hecheka nikisikia oh, Baba Yesu Bwana.
Bwana
Basi ole wao, tena ole wao sana wale wanaopakaza kuwa Mungu ana mwana. Hakuzaa, hakuzaliwa na wala hajafanana na kitu chochote kile. Mungu mfanowe hana, si wao si baba zao, wote wamepitikiwa. Basi na hawalimu wao kweli wangeambiwa Mungu hakula mkate wala hakunywa maziwa. Wakisikia ukweli wasijirushe kama njiwa.
njiwa
Sifa njema zote zake anastahili kusifiwa. Allah ni muadilifu pekee mkusudiwa, hana baba hana mama, hakuzaa hakuzaliwa, na hana mshirika yoyote ukazani atasaidiwa, hana mke wala hali ukazani atapikiwa, hasinzi na halali ukadhani atatandikiwa. Ufanyalo anaona na pia unaandikiwa, na malaika wawili kiyama utakabidhiwa. Mungu amekutekea kabla siku hujazaliwa, kabla hujatiwa shepu, sura na roho hujatiwa, kabla hicho cheo chako kuitwa mheshimiwa, na vyote ulivyo navyo kabla hujatunikiwa, kabla hata kuwa baba mke ukakabidhiwa, au kuwa mama fulani mke mtarajiwa. Kaumba majini na watu, lengo ni kuabudiwa, na ile siku haiko mbali, ile siku tulioahidiwa. Ingekuwaje huu mpumzi ungekuwa unauziwa, au hatua za miguu ungekuwa zinalipiwa? Unadhani ungelifanya ulioharamishiwa, au ungelijitahidi uliofaradhishiwa? Mungu ameumba mito akaumba na maziwa, kuna viumbe vingine bado havijavumbuliwa, na kila mmoja kivyake riziki anaruzukiwa, kila kiumbe kivyake baraka anabarikiwa. Au hujasikia story Adamu alisujudiwa we? Isipokuwa Ibilisi laanatullahi aliyelaniwa. Basi msujudieni Adam. Ibilisi akambatiwa. Sana we mwanadamu leo unapitikiwa, jua ukimkufuru Mungu.
jahannamu utatiwa.
Na kabisa, inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru na huko na kabisa.
Amin, atuepushe. Jazakallah khair, mpendwa mtazamaji, alikuwa ndugu yetu mpendwa kabisa, mshairi maarufu Al-Bajoun.
Na
Mwenyezi Mungu atakujazi kila khair. Tumefurahi sana kuwa ni mwenyeji wetu, sisi ndio wageni hapa, barakallahu fikum.
amin.
Lakini pia karibu tena na tena katika channel yako inayokupenda, channel Istiqama.
Inshallah, inshallah, na nimefurahi kufika hapa, na sisemi kama ni munshid wa mwanzo, nafikiri itakuwa wenzangu wamepita, lakini Na ni vile vile ni kuwaonesha munshid wengine kama inawezekana na wao wakipata fursa hizi za kuja huku waje kutembelea.
Sana, karibu sana kiti chao wewe.
Naam kabisa.
Jazakallah khair, jazakallah khair. Mwenyezi Mungu atakulipa, ajali haya yote uliyofikisha katika mzani wa mema yako na yakute dhukhran laka fi dini wa dunya wal akhirah.
Amin. Amin, amin, amin.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo kizuri kabisa, tukiwa na mgeni wetu mzuri Al-Bajoun ambaye amefikisha swala zima la mashairi na kisa chake au historia yake kuanzia hapo mwanzo hapo awali hapa hapa hadi hapa alipofika. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri hadi tutapokutana katika kipindi kingine cha Nijuze, na kuacheni katika amani za Mola na rahma zake na baraka zake.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.
Jazakallah khair. Asante, asante, asante.
Asante.
Nijuze, kivuli cha amani.